Fungua moyo wako tukamwadhimishe Bwana. Peke yake anastahili kuinuliwa. Haleluya.
Ni Amon Lukama, askofu wa Redeemed Gospel Church.
Kuadhimisha pekee Jehova.
Nataka nisome neno la Mungu kwa kifupi, niongee nawe juu ya nguvu ya tumaini, the power of hope.
Ni mambo ya ajabu kabisa.
Mtu wa Mungu unayenitazama, watu wengi wanaopitia katika hali ya msongo wa mawazo, depression, pressure, ni kwa sababu matumaini yao katika jambo fulani hayakutimia.
Tuimbe wote pamoja sehemu hiyo.
Na nataka leo niongee juu ya kwa nini tunahitaji matumaini, kwa sababu katika Waebrania 11 mstari wa kwanza Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
That's right.
Lazima kuwe na mambo yanayotarajiwa ndipo imani iweze kufanya kazi. Na hayo matarajio yakikosekana, hiyo hope ikikosekana, kulingana na Mithali mlango wa 13 mstari wa 12, Biblia ya Kiingereza inasema hope deferred makes the heart sick, but when the desire comes it is a tree of life.
Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5.
Tumaini likikawia moyo huugua, lakini matarajio au matumaini yakitimizwa ni kama mti wa uzima. Haleluya. Nataka niongee mambo kama matatu manne kwa nini tunahitaji matumaini. Matumaini ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Lakini namba moja, kwa nini tunahitaji matumaini? Ni kwa sababu ndio msingi ambao imani inajengwa juu yake. Kumbuka ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hayo matarajio ndio tumaini, ni mambo ambayo mtu lazima uwe na matarajio nayo. Kwa hiyo namba moja, unahitaji tumaini kwa sababu bila tumaini imani yako haiwezi kujengwa.
Jina lako ni Emmanuel.
Na kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini jambo la pili ni kwamba tumaini ndio linaipatia nafasi. Hope gives opportunity to faith, so that ili kwamba imani ipate kutenda kazi unahitaji matumaini.
Mwamba ule ulio wa kale, maji ya uzima,
Kwa hiyo ni muhimu sana. Huwezi kujua umuhimu wa imani isipokuwa kuna matumaini. Lakini jambo lingine la tatu ambalo la muhimu sana, Biblia inasema kwamba palipo na matumaini hakuna aibu.
Emmanueli,
Ukimtumainia Yesu huwezi kuaibika. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo habadiliki.
wewe ni mwamba ulio wa kale,
Yesu Kristo analolisema ndilo analolitenda, na anatuambia katika neno lake ya kwamba yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo ndio maana tunauamini uadilifu wake. The integrity of Jesus makes us believe in him, na tunaweka tumaini letu kwake.
mwamba wa uzima,
Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, nataka ulielewa kwamba mtu asiye na matumaini hasaidiki.
unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kuabudiwa. Ndio maana tunainua mikono yetu tukisema ushukuriwe, upewe sifa.
Hopeless people are helpless. Huwezi kumsaidia mtu asiye na tumaini.
Wewe ni mwamba,
Hata ungemhubiria namna gani, hawezi kukuamini.
wewe ni ngome, ni Mungu wa wote wenye mwili.
Na ndio maana unayenitazama na kunisikiliza, unahitaji kurejesha matumaini yako ili ya kwamba Mungu akutane na wewe katika haja ya moyo wako.
Ninaamini kila mmoja leo sababu ya kumsifu Mungu, kumshukuru kwa sababu ya wema wake. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante.
Ubarikiwe sana.